Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana katika mitandao ya kijamii is not another story. Tuko na story ya mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mwanakaka Diamond Platnumz, mtoto wake. Jamani, tunamzungumzia Dylan. Leo ni sikukuu ya kuzaliwa ya mtoto huyu hapa wa mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mwanakaka Diamond Platnumz ambao waliweza kumpata enzi zile za michepuko. Unaambiwa michepuko si dili, epuka nini? Unaelewa kumalizia mtazamaji wa Bongo Touch. Sasa kati ya story ambayo nimekudondoshea inamuhusu na inamuhusika mwenyewe ambaye ni mwanadada Hamisa Mobetto. Kuzingatia zaidi, leo ni sikukuu pendwa kabisa ya kukumbukia ile kumbukumbu ambayo alimleta Dylan katika hii dunia hapa iliyojaa visa, vitimbwi, maigizo mengi, drama drama ya unaelewa tena jinsi ilivyo dunia hii ambayo tunailive this time. Na wewe hapo ukiendelea kabisa kufurahia kuendelea kuona vitu kama hivi hapa. Najua kuna watu wanafurahia sana, kuna watu hawakai bila kupata udaku, alafu pia waendelee kupata information. Sasa mimi nakuhabarisha na nakuburudisha na hakikisha kabisa nimekuletea updates na breaking news zote ambazo zimetufikia, ambazo zinahusu wasanii na zingine ambazo wewe unaitakiwa kuzipata na kufahamu nini kinaendelea sasa hivi TZ, nje ya TZ na kwingine kote ambako tunazunguka kukusanyia mastori. Wewe mtazamaji wa Bongo Touch, moja kati ya story ambayo nimekusogezea ni inayomuhusu mwanakaka Diamond Platnumz. Kumbukumbu ya birthday ya siku aliyozaliwa mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa huyu Young Lion unaona? So mimi nimemuita hivyo pana. Sasa hivi ndo anaitwa hivyo Young Lion, alafu ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto mwenyewe amemuita mwanae hivyo jamani, ni simba wake jamani. Kwake ni simba. Kiukweli huyu mtoto amedamshi. Yaani serious kabisa. Hizi photoshoot bana, mimi sitaki kuongea sana. Ila amedamshi kinoma noma hii siku yake ya kuzaliwa, na watu wanamtakia heri nyingi sana, wakiendelea kukompea na kuongea mengi sana kulingana na jinsi ambavyo Hamisa amedamshi na mwanae, wakidai kabisa ya kwamba aliyedamshi sana kati ya birthday ambayo imeweza kupita ya mtoto wa Zari the Boss Lady, tunamzungumzia Princess Tiffa pamoja na Prince Dylan. Kwa hiyo aliyedamshi zaidi, watu wanazidi kufunga kinomanoma na kusema kabisa aliyedamshi bana ni Dylan. Na mwanadada Hamisa Mobetto aliweza kuandika hiki hapa katika ukurasa wake wa Instagram, alivyoweza kuposti picha yake akiwa amembeba mtoto wake mzuri sana, wakiwa wamevalia kiculture culture. Jamani, mwanadada huyu kiukweli ni mwanamitindo. Ndio unaelewa sasa uthamani wa mtu ambaye ameamua kustick na business zake na kufanya mambo yake. Unaona design fulani hivi ametuvalia ki culture culture, amependeza kiukweli, amedamshi sana mwanadada Hamisa Mobetto pia na Dylan yule mtoto amedamshi. Kwanza naye kavalishwa kama mama yake, alafu ki culture. Nikuambie tu mimi nikikudondoshea mastori ukweli, yani ubuyu wote nitaumalizia hapa. Cha muhimu sana, tembelea ukurasa wa Instagram wa mwanadada Hamisa Mobetto, utembelee zile picha, uangalie vitu vingi sana. Kiukweli mwanadada huyu na mwanae Dylan, tunaambiwa toto simpake mafuta kwa mgongo wa chupa, tunamwambia kitu cha ukweli. Wamedamshi alafu wamedesign kitu fulani hivi amazing sana. Hamisa Mobetto ameweza kuandika happy birthday to you my lion, unaona? Sifa yake jamani, alafu akamalizia na kupenda sana, ana maneno mengi, na siku zote tunatambua kwamba mtoto ni mama na mama ni mtoto, hata iweje lazima tu atamuishi mwanae na atampenda siku zote. Tena mtoto wa kiume kwa mama ndo kabisa, yani mapenzi kama yote, kama vile naona hadi nakuwa na wivu. Ya inabidi na mimi nifanye mpango. Lakini sasa kulingana na historia ambayo nimekusogezea, huyu mtoto tunaweza tukasema ni toto la Kimasai, alafu pia ni toto ya Hamisa, ni toto ya Diamond Platnumz, ni toto ya taifa, ni Lion mdogo. Jamani, ana majina mengi siku hii ya leo, watu wamemkatia majina mengi sana. Sasa tukasema tu huyu mtoto jamani enjoy day yake. Sasa tunaingia kwa upande wa baba yake, tunamzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz. Je, mwanakaka Diamond Platnumz, watu wanazidi kujiuliza ni kwa nini aposti picha ya mwanae hata mmoja ya maex wake katika ukurasa wake wa Instagram, lakini anaziweka tu kama Insta story, unaelewa? Najua mnanisoma vizuri kwa sababu tukirudi nyuma tukifanya throwback time katika ile siku ya kuzaliwa ya mtoto wake mwingine Princess Tiffa, aliweza pia kumweka katika Insta story na watu wakaweza kuzungumza mengi sana wakidai kwamba Diamond Platnumz anaogopa kuweka katika ukurasa wake kabisa kama story, anaogopa kwa sababu watu watamwakia na watu watamfuata na comment nini, unaelewa?
Ya, lakini kiukweli ni kwamba mwanakaka huyu pia si kwamba alifanya vile kwa Princess Tiffah eti kwamba anaogopa story maneno nini, hapana. Haogopi maneno ya manyakunyaku, maana ni kawaida, unaelewa eh? Kwa hiyo ameweza tena kuposti leo tena hii siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mtoto wake Dylan, akaweza kuposti katika Insta story yake tena akamuishi sana jamani Dylan, you can't believe. Amemposti mara tatu, lakini kwa mtoto Tiffah tunamzungumzia Princess Tiffah aliweza tu kumposti mara moja, lakini dazi mara upendo uko pale pale siku zote, mtoto wa kike na baba bana, alafu wa kiume na mama, ingawa mapenzi yako kote kote. Kwa hiyo mtoto huyu wa mwanadada Hamisa Mobetto tunamzungumzia Dylan pamoja na mwanakaka Diamond Platnumz ambaye waliweza kumpata kipindi ambacho walikuwa na mapenzi ya siri hawakutaka kuweka hadharani, lakini siku zote naambiwa kitanda hakizai haramu, alafu mtoto afichiki. Ukiwa na mtoto basi lazima tu kila mtu atatambua, maana ndo mtoto alivyo. Kwa hiyo kulingana na historia ambayo nimekusogezea inayomuhusu mwanadada Hamisa Mobetto na mtoto wake, tunamzungumzia Dylan kwa kile ambacho leo hii hapa wanasherehekea. Mwanadada yule ana furaha sana, mwanae anatimiza miaka mingine tena jamani, mtoto anakuwa anakimbia kinoma noma, si haba jamani, amelea na kila mtu analitambua hilo. Hiyo ni hongera yake, kila mtu anampongeza kwa ambacho ameweza kukifanya. Mtoto huyu hapa anaingiza miaka 3 bana, unaona design fulani hivi kama wanakimbizana sana na Tiffah. Kwa hiyo kila Tiffah akiingiza miaka basi na huyo hapa yuko nyuma yake, alafu ndo anafuata kale ka mwisho. Tunamzungumzia Nillan ambaye ni mtoto wa mwisho, lakini si wa mwisho kwa mwanakaka Diamond Platnumz, ila ni kwa wale ambao sasa hivi wako. Mwanakaka huyu Diamond Platnumz, sifa kubwa ambayo anayo watoto wake wote bwana wamechukua uzuri kote kote, yani kimaanisha ya kwamba sura za baba zipo, za mama zipo, unaelewa eh? Yani huwezi ukamkana wala nini, hawezi kukacha wala kukimbia watoto wake. Hii ndio story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kushindanishwa, kukompea yani kati ya mtoto Tiffah na huyo hapa Dylan, nani amedamshi. Kiukweli watu wengi sana wamefunguka kulingana na kama tunavyofahamu timu Zari na timu Hamisa siku zote bara huwa wakikutana lazima moto wake. Kwa hiyo watu huko ni kurushiana tu maneno ya ajabu, alafu kila mmoja ana comment kwake, lakini kiuhalisia waingia tu katika ukurasa wa mwanadada Hamisa Mobetto utazame. Lakini kiukweli mtoto amedamshi, mtoto amevaa kiculture culture, amevaa kwanza kwa wale watu ambao wanatokea kule Arusha, yale mavazi ya Kimasai watu wengi sana wanayafahamu, proud of that. Alafu pia kitu kingine tena amevaa kiculture culture akiwakilisha Afrika kwa ujumla, yeye pamoja na mama yake. Na tukifanya throwback time, Diamond Platnumz pia alishawahi kupiga na yeye picha, kufanya photoshoot na nguo za Kimasai, unaelewa eh? Kwa watu design fulani hivi wamecomment wakasema yani kweli kweli Hamisa anamkubali sana Diamond Platnumz, ni uhalisia na inaonekana, na anapenda mtoto sana afate nyayo za baba yake. Huyu ndo King Lion bwana mwenyewe, huyu ni mdogo lakini mkubwa Diamond Platnumz, alafu anafuata huyo hapa Simba mdogo. Unakataa sasa? Huwezi kukataa, maana huo ndo uhalisia na ndo kitu ambacho sasa hivi kipo na kinaonekana. Kulingana na hii story ambayo nimekusogezea, drop comment yako, toa maoni yako kuhusiana na hili nililokusogezea juu ya birthday party ya mtoto huyu hapa. Tunamzungumzia Dylan, jinsi alivyodamshi kinoma noma na jinsi ambavyo watu wameweza kukompea na kusema aliyedamshi zaidi ni Dylan kuliko Princess Tiffah. Unazungumzia nini? Na pia kuhusiana na upendo ambao Diamond Platnumz ameweza kuonyesha na utofauti uliotokea kulingana na alivyomposti Dylan na alivyoweza kumposti Tiffah. Funguka, toa maoni yako, zungumzia chochote kile juu ya story hii ambayo nimeweza kukusogezea. Kwa niaba nzima ya timu ya Bongo Touch, nikuage tu nikuambie stay na sisi, tunazidi kukupatia kitu ambacho wewe unakihitaji. Bye bye.